Ibana, inakuwaje guys, hapa ni Beyond TV, nipo na mshikaji hapa kama unavyotuona mbele ya kamera Beyond Vision TV, au sio bana? Dogo Janja Pro, niko na Blaza GR Brand nyuma kamera. Leo tutapiga masuka mkubwa kama unavyomuona hapa kabisa kupata kazi zetu kwa wakati. Bro, inakuwaje?
Fresh.
Mishe vipi?
Fresh.
Utawala?
Eh.
Unajua Blaza, leo ndio mara kwanza kabisa, sawa, kukupata na kunifanya kwenye TV ya Beyond Vision TV.
Ndio.
Hii bro, ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Nazda.
Yeah.
Eh.
Au sio? Blaza, hivi umetokea, maana mapigo zako sio za hapa bro, umetokea wapi?
Mimi nimetokea US.
Au sio?
Nimetokea US.
Sasa bro, inakuwaje hadi hapa? Maana ulikuwepo USA, au sio?
Ndio.
Sasa inakuwaje upo camp blaza?
Kempu ndo nyumbani.
Yeah.
Niliishi hapa, nikawa tukawa tumeondoka na familia US kama miaka 12 hivi 13 iliyopita.
Yeah. Yeah.
Kwa nyumbani siku zote.
Sasa au sio?
Yeah.
Sasa bro, sasa hapo una mchango gani hapa Nyarugusu camp?
Hapa nimekuja kikazi.
Yeah.
Kazi zangu kwanza, pia kazi za group yangu au tuseme lebo yangu.
Yeah. Yeah. Sasa bro, unakuja kwenye business zako, una lebo yako pia.
Ndio. Yes.
Sasa hiyo lebo yako inaitwa lebo gani? Jina labda nikipenda kujua kwa majina.
Sasa lebo ipo under Marvel Records, lakini kwenye Marvel Records kuna vipengele tofauti tofauti.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kipengele cha hapa Kempu ni cha Girls First cha wanawake.
Yeah. Sasa Brazil ilikuja mpaka labda ya Girls First.
Mimi kwanza ndo niliwahi kuwa management ya Star Girls ambayo management yake ilikuwa ni Grand Music ya kwake Nyago.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakina Dogo Zuu wale, kwa kipindi ile ilivurugana, ilibidi tena nikae chini nifungue ya kwangu tu ambayo itakuwa management ambao mwenyewe nime
Yeah. Unipeleka mwenyewe.
under me for sure, for sure.
Au sio? Sasa blaza, unajua hiyo lugha blaza, usinipige. Sababu inakaa sasa, inakaa hivi blaza. Umesema tu kwamba kulikuwa na kundi fulani hivi, alafu ikawa imevurugika.
Yes. Mm-hmm.
Labda chanzo ilikuwa ni ipi hadi ikavurugika?
Kutokuelewana tu, si unajua Nyago ni mtu mwenye mambo.
Yeah. Lakini blaza, wewe una mchongo, yaani wewe ndo una level ya ngazi za juu, kwa maana wewe ni mtu wa mbali.
Ko
Sasa Nyagomeni ni mtu hapa kwetu Nyarugusu.
yes.
Ushaona?
Yes,
Kama ni Mkwanza, kama ni nini, wewe unaweza, si ndio?
Ndio.
Sasa ilikuwaje hadi hiyo kundi ikavurugika blaza?
Unajua ni kwamba tuliingiza tamaa kwenye kazi, tuliingiza tamaa ko na mimi watu wa tamaa tamaa nini, watu
Yeah. Yeah. Hawatakagi hao watu.
yani kazi wanaifanya hivi, wasanii wanalalamika, kwa ikabidi ni move on, niingie kwenye mambo mengine.
Yeah. Isa. Sasa blaza, vipi kama wewe utakagi vitu vya miayusho miayusho, labda huyo Nyagomeni hujamweka chini bwana, sisi ni familia, ushaona? Mimi ni mtu ambaye nipo zangu perfect sawa.
Ndio.
Sitaki miayusho. Kwa hiyo tukae chini tubonge tumalize. Sisi ni magentleman.
Yes.
Tubonge tumalize, lakini hujakaa chini umepanic na wewe ukaona funga lebo yako eti blaza.
Mimi sijapaniki kwanza.
Yeah.
Na cha pili ni kwamba nilikaa na NyagoMan chini, sio mara moja, sio mara pili.
Yeah. Yeah.
Tulikaa chini tukawa tunaongea, lakini kwa kila video ilikuwa ni gharama ya kiasi kama cha 1,500,000 labda 2,000,000.
I say unyama sana.
Sasa ukija kuangalia video yenyewe mbovu sana.
Yeah. Haijakaa.
Mbovu sana, hata ukimuulizia jamaa vipi, mbona kama hii haijakaa kwenye bajeti ambayo niliituma, inakuwa Kiswahili vingi.
Yeah.
Kwa hiyo nilijaribu kukaa naye chini ili tufanye kazi, lakini ilionekana kwake kazi hayupo tayari.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi nijikate.
I say.
Yes.
Sasa blaza, hivyo na muda gani hapa kwetu Nyarugusu?
Mimi hapa nina siku 5 hivi.
Siku 5.
Yes.
Vipi kundi yako inaendeleaje labda?
Alhamdulillah tupo vizuri. Naona kama jinsi unavyojua leo ni location, leo tunaingia location.
Oh.
Yes, kwa tupo vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Vipi yule lebo yako ina muda gani kwenye game sasa hivi?
Hii lebo ina muda, lakini group au kundi la kike lina muda wa miezi minne labda.
Yeah. Yeah.
Minne mitatu hivi.
Miezi 4 tayari ishapita. Sio, wapo kwenye game la music.
Yes, yes.
Sasa hivi wana ngoma ngapi labda na wenyewe?
Sasa hivi kujumlisha video ya leo ni video 3, lakini ngoma ni kama 5 hivi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Sasa mbona bado ndogo sana? Na wakati unajua mimi ninavyojua game la sanaa la muziki inatakiwa kwa mwezi lazima tutoboe ngoma kwa mwezi hivyo hivyo.
Yes. Ndio.
Sasa hizo audio ndio siseme, lakini video ndo na slow by slow, maana ni gharama kubwa.
Ndio.
Lakini audio gharama sio nyingi sana. Hapa kwetu ni kidogo tu, maana hapa ni mazingira ya camp bwana. Hatupo mjini hapa, au sio?
Yeah.
Sasa hivi audio zipo ngapi?
Audio kama jinsi nilivyosema, ngoma zipo, ngoma zipo.
Yeah.
Ni kwamba sisi tunafuata utaratibu ndugu yangu.
Yeah.
Hizi kazi za kusema kwamba audio, unajua kazi za audio siku zote hizo huwa ni mbovu.
Yeah.
Kwa mimi sana sana sijawahi kuposti audio.
Yeah.
Sijawahi.
Mtu wa video tu
Sijawahi kuposti audio.
hapo nyama.
Kwa sio kwamba labda kwa niaba ya kujitapa au nini, hapana, ni kwamba siwezi nikapendelea sana ni posti audio na wakati uwezo wa video upo.
Yeah. Sasa blaza, umesema tu kama bado na siku kama 4 5 kama sijakosea, au sio?
Yes, aha.
Hiyo lebo yako ina kama miezi 4 tayari kwenye game la music.
Yes. Ndio.
Sawa na mitatu, sawa, mitatu.
Mitatu. Yeah.
Na ulivyofika hapa kwetu Nyarugusu Camp uliona mazingira ya lebo yanaendeleaje? Umekuta kuna uzoefu fulani au pengine ndo wapo fresh tu kawaida?
Mimi naona lebo yangu ipo fresh.
Yeah.
Nilikuta ipo fresh, ipo kuna usalama.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwamba viongozi pia nao wamekaa wapo sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikacheza kama gisi ya kule ilicheza.
Yeah. Ilivyocheza.
Kwa naona kwamba usalama upo na kazi ipo.
Unajua brother, toka ufike hapo nafikiri kundi zipo nyingi sana. Alafu kundi za wanaume, wanawake zipo nyingi sana. Labda pengine unajua mtu ambaye ametoka Marekani bana, kuna wale mademu mademu nini shobo shobo nini shona. Na wenyewe ni wasanii. Labda huenda wanakuja bwana brother, mimi ni msanii wa kike na kipaji. Nataka unichukue unikite kwenye game, kwenye lebo.
Ni lebo.
Sasa watu wapo au bado hawajafika kabisa?
Yani waliwahi kufika, I mean, waliwahi kunitumia text kwenye simu.
Yeah.
Ila hapa bado.
Hapa bado.
Lakini nyumbani huko niliwahi kupata simu karibuni 3 za kuhusu wasajiliwe au wasainiwe.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa hapa bado. Na inawezekana kwa sababu hawanipati, kwa sababu nipo kaubizi ni kingi.
Sasa kidogo ya mtu ambaye ali mtu mwingine si. Sasa blaza, vipi lakini kuhusiana na kundi yako, labda huenda kuna yule ambaye ni yupo underground kwenye game. Sawa. Sasa nyi kama bosi nyie mnaga na vitu vya serious serious sana. Labda kuna wale ambao hawaelewi vichwa, yani vichwa vigumu. Pengine hawaelewi. Ukisema hiki wameenda ndivyo sivyo. Labda hiyo wale oga inatokea tokea mara nyingi au pengine shoga wakanya wasanii wako.
Unajua wasanii wangu sio kwamba wanafanya kazi bila mkataba.
Yeah.
Ya kwa mkataba upo, na wasanii siku zote wakishafanya kazi na mkataba huwa wanajijua wapo sehemu gani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile haja hata kuambia fanyeni hivi, fanyeni hivi kama watoto wadogo, sidhani kama ipo, kwa sababu wanajua kwamba kwenye mkataba nilikubali nikatiki, kwa hiyo inabidi nifanye hivi, nifanye 1 2 3 basi.
Yeah. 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 Sasa bila shaka brother, kuna swala la mkataba hapo hapo hiyo.
Yes.
Wapo wangapi sasa hivi kwenye lebo yako?
Sasa hivi ni 4.
Na kila mtu anapokea kitita au sio?
Yes, anapokea
Baada ya kazi au baada ya mwezi?
baada ya mwezi.
Anapokea shilingi ngapi? Ni biashara brother.
Hiyo siwezi nikaongea, lakini ni hela nzuri tu, wanapenda, nani, wanapenda, wanafurahia fresh.
Au sio? Sasa toka utoke Marekani kuja hapa, plani kitu gani tofauti na game la music? Kuna plani kitu gani labda?
Kwanza nyinyi wenyewe mtaona tofauti.
Yeah.
Mtaona tofauti kwa sababu utofauti upo.
Yeah.
Kuimba kwa Girls First
Yeah.
na kuimba kwa wengine wasichana ambao tumewakuta hapa au ambao wanafanya muziki hapa ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia Tunazidi kuwakuza kama jinsi tulivyomkuza Dogo Zuu, sasa hivi yupo fresh, Feti yupo fresh.
Au sio? Hapo nyama. Yeah.
Kwa hao wengine tutawakuza tu alhamdulillah.
Yeah.
Wote watakuwa sawa.
Bana, kama kawaida guys, hapa ni Beyond TV Online Janja Pro. Niko na boss, au sio? Niko na mtu wa mbele, boss. Sasa kiongozi,
Naam.
vipi labda mafansi wako ambao unajua wewe ni mtu wa mbali, lazima una mafansi wengi hapa hapa hichi tu, au sio?
Naam.
Sasa mafansi wako labda ungependa kuambia kitu gani wewe kama bosi?
Sijui. I don't know.
Yeah.
I don't know. Sijui kivile.
Yeah.
Yani ubize. Yani hata ule nani muda tusema mafan nini, yani hawanioni, sionani nao.
Yeah.
Kwao nipo hivi, wapo hivi.
Kwa hiyo zako busy na wenyewe wapo busy.
Wapo bize kidogo na mimi nipo bize.
Labda uende ushaplani kitu gani, uenda labda hii kundi yako ambayo upo nako sasa hivi ukaibua nyingine ya vijidume sasa ma gentleman.
Yeah, vidume bado nafikiria.
Yeah.
Bado nafikiria like wakijitokeza vidume wawili kwa watatu hivi ambao kwamba napenda jinsi wanavyofanya, tutasapotiana hata kwenye kundi la viume.
Yeah. Sasa kiupande wako ushaplani kicho kitu au wenyewe wajilete? Labda sio wewe ndo bosi alafu unaja kitu chako. Labda uenda wenyewe wana haja lakini hawakupati. Na uenda wewe pengine una haja lakini hawatafuti. Lakini kiupande wako wewe kama wewe hauja plan hicho kitu.
Ndio. Hicho kitu kipo, lakini mwisho wa siku mimi siwezi nikamtafuta msanii.
Yeah. Yeah.
Mtu ambaye yupo na talent siku zote anatafuta support.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kama yeye anajua kwamba mimi nina talent lakini uwezo sina, huwa anaanzaga kuangalia step gani ambayo anaweza akachukua ili kwa kufika step nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nipo
Yeah.
wanaweza wakanitafuta WhatsApp, Instagram, lakini namba nani vigumu kidogo kuipata, lakini Instagram nipo, hata kwenye ma TV hadondoka YouTube.
Neno moja kwa mafansi wako, mafansi wa Girls First.
Yes, ni kwamba tuzidi kusapoti kitu kizuri.
Yeah.
Ni kwamba tusiweke chuki mbele, hapana.
Yeah.
Tusapotiane. Wanawapenda na mimi pia nawapenda.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nilisahau kitu kimoja, ni kwamba kwenye kiwanja wa Zone 14 pale mimi na kundi langu nzima tarehe 7
Gisa. Yeah. Yeah. Yeah.
tutakwenda pale, tunapana zawadi za bure.
Au sio?
Kwa yoyote yule ambaye anaweza akaenda pale, basi anaweza akajipatia zawadi yake tarehe 7 mwezi huu.
Tarehe ngapi? Bana, maunyama tarehe 7 mwezi huu wa 4. Bana, pale uwanja wa Zone 14 kuna kitu konki, kitu swati, kitu swalida, au sio? Kama unaja zawadi basi fika maeneo pale upate zawadi yako, si ndio?
Naam, naam.
Ya, brother, asante kwa muda wako.
Yes.
Yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond TV Online Janja Pro. Unavyotuona nilikuwa na bosi hapa, bosi la mabosi. Na ningeomba tu yule ambaye subscribe, like na comment, ningeomba subscribe la kwanza kabisa kupata video zetu kwa wakati, au sio? Bye.